Bismillahi rahmani rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwal muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ayuha al-ahibba, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi nnar. Allahumma inna na'udhu bika min albid'i wa minan nari. Baada ya kumhimidi Allah jalla wa ala na kumtakia sala na salamu Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah jalla wa ala kwa kutuwezesha kufika mahala hapa. Lengo na shabaha ni kwa ajili ya kujifunza dini ya Allah jalla wa ala. Kujifunza dini ni katika mambo ambayo hayapendwi na nafsi, hasa katika zama hizi, kwamba mtu anatenga muda wake kwa ajili ya kujifunza dini ya Allah. Watu wako bize na dunia, wako bize na kusoma mambo mengine, lakini ama mtu kutenga dakika chache kwa ajili ya dini, mtu anakuwa hana muda huo. Kwa hiyo unapopata fursa ya kuhudhuria durusi kama hizi, kuhudhuria vikao vya kheri kama hivi, kwa hakika hii ni neema kubwa miongoni mwa neema ambazo umeneemeshwa na Allah jalla wa ala, na kwa neema hiyo kwa hakika unatakiwa kumshukuru Allah jalla wa ala. Tukiwa tunaendelea kujifunza kitabu Sharhu al-Usulu Thalatha cha Sheikh Fauzani hafidhahu Allahu Ta'ala. Tulikuwa tunataja aina za ibada na dalili zake. Tumeona aina nyingi za ibada na dalili zake na maelezo yake, na leo tutaanza miongoni mwa aina za ibada ni al-isti'adhatu wa daliluha. Isti'adha, kuomba kinga, kuomba hifadhi. Kuomba kinga ni ibada, na ibada hii inatakiwa ifanywe kwa ajili ya Allah jalla wa ala. Watu wamuombe Allah kinga. Wadalilu listi'adhati qawluhu ta'ala, na kauli na dalili ya isti'adha, kutaka kinga, ni kauli yake Allah jalla wa ala aliposema, qul a'udhu birabbil falaq, Sema ninajikinga kwa Mola wa asubuhi. Qul a'udhu birabbil falaq, sema ninajikinga, ninajilinda kwa Mola wa asubuhi. Wa qul a'udhu birabbin nas, sema ninajilinda na ninajikinga kwa Mola wa watu. Asharhu, Sheikh Fauzan anasema al-isti'adhatu, isti'adha kuomba kinga, talabul iltijai ni kuomba kuelekea, ila man yamnauka min mahdhurin, kumwelekea mtu atakayekukinga na jambo ambalo ni baya, jambo lenye madhara. Takhafuhu, jambo ambalo wewe unaliogopa. Min ajli an yadfaa anka hadha shay'a, ili aweze kukuondolea na kukukinga na jambo hilo. Hadhihi hiya alisti'adha, hiyo ndio kinga. Walisti'adhatu naw'un min anwa'i alibada, na kinga ni aina miongoni mwa aina za ibada. La yajuzu an yasta'idha bighairi llahi, haifai mtu kujikinga ukajikinga kinyume na Allah jalla wa ala. Unapotaka kinga unatakiwa utake kinga kwa Allah jalla wa ala. Fahimtum? La yajuzu an yasta'idha bighairi llahi, haifai muislamu kujikinga kwa asiyekuwa Allah. Faman istaadha biqabrin, atakayeomba kinga, atakayetafuta kinga kwenye makaburi, au biwathanin, au kwenye na sanamu. Yani watu wameweka sanamu lao pale, unakwenda mnaliomba kinga liwakinge kutokana na mabalaa. Au bi ayi shay'in ghairi llahi azza wa jalla, au kwa kutaka kinga ya jambo lolote asiyekuwa Allah jalla wa ala. Kuna watu wanapokwenda kwa waganga wa kienyeji wanaomba kinga. Mimi nimekuja hapa natafuta kinga ili nisiweze kudhuriwa. Anapewa vitu vya kuchimbia katika nyumba yake, anapewa vitu vya kutembea nao katika mfuko wake, anapewa hirizi aishonee labda katika nguo yake, au aishonee awe anaivaa katika mwili wake. Zamani watu wengi walikuwa wanavaa hirizi, utakuta mtu amevaa hirizi yake iko hapa ili uweze kuificha isionekane hata na watu wengine. Wengine wanavaa hirizi mkononi kawaida tu, kama vile amevaa bangili fulani. Kwa hiyo hayo yote mtu anafanya hivyo, anatafuta nini? Kinga. Anatafuta kinga, akingwe na yaliyokuwa mabaya. Ikiwa mtu atafanya hivyo, atatafuta kinga kama hizo, fa innahu yakunu mushrikan ashirka al-akbara, hakika huyo atakuwa ni mshirikina, tena shiriki kubwa, kwa sababu yeye atakuwa naamini ya kwamba kinachomlinda yeye katika ulimwengu huu ni nini? Ni ile hirizi yake aliyoifunga hapa. Hirizi aliyoifunga hapa. Au wengine walikuwa wanafunga kiunoni. Mtu anaifunga hirizi yake iko kiunoni, anatembea nayo, anaamini ya kwamba hirizi hii inamkinga na mabaya, jambo ambalo si kweli. Siku moja niliwahi kusema hapa kwamba hirizi yenyewe haiwezi kujikinga, yenyewe haiwezi kujihifadhi, yenyewe haiwezi kujilinda. Vipi itakuja kukulinda wewe? Ikidondoka pale itakanyaga kanyaga na watu, hata kusogea pembeni haiwezi.
Mvua itanyesha, itanyeshewa na mvua yote, hata kusogea pembeni, ngoja nijifiche kidogo, hata nisipitiwe na mafuriko, haiwezi. Sasa leo hirizi hii itakusaidia nini mbele ya Allah jalla wa ala? Kwa mtu atakayefanya hivyo, fa innahu yakunu mushrikan ashirka al-akbara, huyu atakuwa amefanya shirki, tena shirki kubwa. Waqala ta'ala, na amesema Allah jalla wa ala, wa annahu kana rijalun minal insi, hakika walikuwa wanaume katika wanadamu, yaudhuna birijalin minal jinni, wakijikinga kwa wanaume wa majini, wanajikinga, wanaomba kinga kwa majini. Fazaduhum rahaqa, jambo hilo likawazidishia ubaya, jambo hilo likawazidishia ubaya, likawazidishia uoga, wakawa ni waoga. Anapoona kitu kidogo tu lazima akimbia kwa mganga wa kienyeji. Watu wanaogopa mambo haya, na mpaka leo kuna watu ambao wanataka kinga kwa majini, mpaka leo wapo. Mtu anakwambia bwana, huyu jini wangu ananilinda, ruhani wangu ananilinda. Kwa hiyo yeye analindwa na ruhani wake. Na haya tunakutana nayo mara nyingi katika ruqya. Unakuta sheitani wa kijini anapanda, anasema bwana, mimi namlinda huyu. Unamuuliza swali, wewe unalindwa na nani? Anasema mimi nalindwa na Mungu. Allah jalla wa ala ndiye anayenilinda. Sasa huyo Allah ameshindwa kumlinda huyu, au wewe unamsaidia Allah? Ananyamaza, anakuwa hana ya kuweza kukujibu. Wewe kama unasema unamlinda huyu, mbona tayari ameshapata madhara, ameshadhuriwa, ameshavamiwa na mashaitani wengine, wewe ulikuwa wapi? Anasema bwana, hawa wamenishinda nguvu. Basi wewe hauna uwezo wa kumlinda huyu, hauna nguvu ya kumlinda huyu, mwache Allah jalla wa ala amlinde. Na kuna watu ambao wanafanya ibada kwa sababu ya mashaitani. Yaani kuna baadhi ya watu wenye marohani haya, anapoacha kuswali anaadhibiwa, akifanya kosa anaadhibiwa. Juzi hapa siku tatu zilizopita alikuja kijana mmoja akaniambia, bwana, nimekuwa na wasiwasi, yani niko vibaya vibaya, lakini mimi najua ni kwa nini nimepata hali hii. Nikamwambia kwa nini bwana? Anasema ni kwa sababu bwana, nimefanya kosa bwana, nimekosea kwa Allah. Sasa hapa ndo ninapata sasa mtihani, ninaadhibika sasa. Walifanyaje bwana? Sasa bwana, mimi nilizini bwana. Nilizini, sasa hapa ndo matatizo yamekuwa ni mengi, nashindwa hata kufanya kazi, wasiwasi na nini. Basi akaja hapo ofisini kwa ajili ya kutaka kisomo. Basi tukamwambia tubia, anarejea kwa Allah jalla wa ala kutokana na makosa hayo. Lakini pia kama kuna sheitani ambaye anakufanya hivi kwa sababu ya makosa ambayo umeyafanya, na yeye pia atakuwa anafanya makosa, kwa sababu nikizungumza hivi na yeye pia ananisikiliza. Yaani wewe ukisikia na yeye anasikia. Kwa hiyo haya atakuwa anafanya makosa. Wewe unatakiwa utubie kwa Allah jalla wa ala na uache makosa haya kwa ajili ya Allah. Usije ukaacha kwa sababu kwamba nitakapofanya tena mara nyingine huyu sheitani ataniadhibu, nitaumwa, nitapata madhara na nini. Wewe acha madhambi kwa ajili ya Allah jalla wa ala. Basi tukamweleza pale kwa kadri tulivyojaliwa kumweleza ili aweze kuachana na hayo. Kwa hiyo kuna maruhani haya, mtu wake anapokosea anamkandamiza vizuri sana, anaumwa, anakuwa ni mgonjwa, anateseka kupita maelezo. Au anapoacha kuswali, sasa ninaadhibika hapa, ninaadhibiwa kwa sababu niliacha kipindi kimoja kuswali, nimeacha, naadhibika kweli. Mwingine alikuja anasema nilikunywa pombe bwana, sasa ninaadhibiwa na ruhani kweli, yani ruhani wangu ananiadhibu kweli. Kwa sasa sisi tunawaeleza kwamba mambo hayo ya haramu wanatakiwa waache kwa ajili ya Allah jalla wa ala. Kwa hiyo hata swala Utakuta wengi wanaswali kwa ajili ya marohani. Pombe mtu anaacha kwa sababu rohani wake hataki. Mtu anaacha uzinifu, anaacha haramu kwa sababu rohani wake hataki. Yaani akizini mzee ataadhibiwa, mimi sitaki uchafu. Kwenda kufanya fanya uchafu huko kwa sababu gani? Ataadhibiwa kweli, atanyongwa mpaka ashike adabu yake. Sasa utakuta mtu kama ni masia anaacha kwa ajili ya huyu rohani, haachi kwa ajili ya Allah jalla wa ala. Kama ni ibada hafanyi kwa ajili ya Allah jalla wa ala, anafanya kwa ajili ya rohani wake. Sheikh anasema kana al-arabu fi jahiliyatihim, walikuwa Waarabu wakati wa ujinga wao, idha nazalu fi makanin min al-ardi, wanaposhuka katika sehemu yoyote katika ardhi, yani wanaposafiri wakafika mahala wakashuka katika eneo hilo, yaqulu ahaduhum, anasema mmoja wao, a'udhu bisayyidi hadha alwadi, najikinga kwa bwana wa bonde hili, ai kabiri ljinni, najikinga kwa mkubwa wa majini wa eneo hili. Yastaidhu bihi, anaomba kinga kwake yeye, kwamba mkubwa wa majini katika maeneo hayo amkinge, min sharri sufahai qaumihi, kutokana na ujinga wa watu wake. Yawezekana watu wake wakawa ni wajinga, yani watu wa huyu jini. Kwa hiyo bwana, wewe kama mkubwa, waambie hao wadogo wadogo zako hawa, waeleze ya kwamba mimi niko hapa, wasije wakanidhuru, kwa sababu nimejikinga kwako wewe, naomba kinga kwako wewe. Kwa ndivyo walivyokuwa wanafanya watu wanaposafiri, akafika mahala ndivyo anavyofanya. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama mubtilan lidhalika, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallama akiwa analibainisha hilo na akiwa analibatilisha hilo kwamba haifai kutaka kinga na kuomba kinga kwa jini, haifai. Wa mubayyinan lima yushra'u badaluhu, na akabainisha jambo la kisheria ambalo ni badala ya kutaka kinga kwa majini, akawapa mbadala. Unapowakataza watu jambo, wape mbadala wake. Fahimtum? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man nazala manzilan, atakayeshuka sehemu yeyote, faqala, akasema baada ya kushuka katika eneo hilo, a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaqa, najikinga kwa maneno ya Allah jalla wa ala yaliyetimia kutokana na shari zote alizoziumba Allah jalla wa ala. Mtume anasema lam yadhurruhu shay'un, hatodhuriwa na kitu chochote katika eneo hilo, hatta yartahila min manzilihi dhalika, mpaka aondoke katika sehemu yake hiyo hiyo sehemu alikofikia, mpaka aondoke, asafiri, arudi huko alikotoka. Ni sunna na ni vizuri unaposafiri kwenda mahala, ukifika tu, yani unashuka tu kwenye gari, omba maneno haya, a'udhu bikalimati llahi tamati min sharri ma khalaqa. Yaseme maneno haya mara tatu au hata mara moja, kwa sababu hapa Mtume hajaainisha kwamba unasema mara ngapi. Kwa hiyo hata ukasema mara moja inatosha, wewe utakuwa katika maeneo hayo katika ulinzi wa Allah jalla wa ala, hautadhuriwa na kitu chochote, hautadhuriwa na jini, hautodhuriwa na uchawi, hautodhuriwa na kijicho, hautodhuriwa na hasadi. Katika mambo ambayo yanatumiza ni haya manne. Katika mambo ambayo Muislamu anatakiwa kujikinga kwa wingi kwa Allah jalla wa ala, jikinge kutokana na mambo haya manne. Haya mambo yameathiri. Unapopata hasadi, unapopata uchawi, unapopata sheitani wa kijini, unapopata kijicho, aisee, wewe mambo yako hayatonyoka.
Mambo yako yatakwenda vibaya vibaya. Kwa hiyo ni vizuri unaposhuka mahala, omba hifadhi kwa Allah jalla wa ala, omba kinga kwa Allah jalla wa ala akukinge kutokana na shari zote alizoziumba. Hadha huwa albadilu as-sahihu, huu ndio mbadala ambao ni sahihi. Hadha huwa albadilu as-sahihu, huu ndio mbadala ambao ni sahihi. Al-isti'adhatu bikalimati llahi tammati, kuomba kinga kwa Allah jalla, kwa maneno ya Allah jalla wa ala yaliyotimia, badalan min al-isti'adhati biljinni, badala ya kuomba kinga kwa majini. Watu waombe kinga kwa Allah jalla wa ala. Qala ta'ala, akasema Allah jalla wa ala, qul a'udhu birabbil falaqi, sema ninajikinga kwa Mola wa asubuhi. Qauluhu alfalaqi huwa subhu, najikinga kwa Mola wa asubuhi. Nasema wa rabbul falaqi huwa Allahu subhanahu wa ta'ala, ni Allah jalla wa ala, kama qala ta'ala faliqul isbahi, mwenye kuidhihirisha asubuhi. Faliqul isbahi, mwenye kuidhihirisha asubuhi. Ay mudhihiru nuri subhi, mwenye kudhihirisha nuru ya asubuhi. Fi dhalami laili, katika giza cha usiku. Man alladhi yaqdiru ala hadha, ni nani anayeweza jambo hili? Illa Allahu subhanahu wa ta'ala, isipokuwa anayeweza jambo hilo la kuidhihirisha asubuhi na kuondoa usiku ni nani? Ni Allah jalla wa ala. Qawluhu a'udhu birabbil falaqi ay rabbus subhi, najikinga kwa Mola wa asubuhi. Idha asbaha, anapoichomoza asubuhi, anapoileta asubuhi. Almaliku almutasarrifu fihi, mwenye kumiliki na mwenye kusarifu, mwenye kuyabadilisha badilisha mambo katika asubuhi hiyo. Alqadiru alaihi, mwenye uwezo wa kuileta asubuhi. Qauluhu, kauli yake Allah aliposema min sharri ma khalaqa, kutokana na shari alizoziumba. Ina maana hapa tayari umeshajikinga na shari zote ambazo zimeumbwa na Allah jalla wa ala. Hadha yashmalu sharra jamii lmakhluqati, hii inajumuisha shari zote za viumbe, shari zote za viumbe. Unaposema maneno hayo, min sharri ma khalaqa, ninajikinga kwa Mola wa asubuhi kutokana na shari alizoziumba. Hadha yashmalu sharra jamii almakhluqati, hii inajumuisha shari za viumbe vyote. Yastaidhu billahi, anajikinga kwa Allah jalla wa ala, min sharri jamii almakhluqati, anajikinga kwa Allah jalla wa ala kutokana na shari ya viumbe vyote. Hadha yakfika min kulli isti'adhatin, hili linakutosha wewe kujikinga kwa Allah, hili linakutosha wewe kutokana na kila unachojikinga nacho, au ta'widhin, au hichi kinakutosha wewe kutokana na kinga yeyote, mimma yafaluhu nnasu, miongoni mwa mambo ambayo watu wanayafanya. Maelekezo aliyokupa Allah jalla wa ala. Usitake kinga kwenda kutafuta kinga kwa mshirikina, usiende kutafuta kinga kwa waganga wa kienyeji. Yaani mtu anapewa kinga za kuja kuchimbia katika nyumba yake, anapewa kinga za kutundika katika nyumba yake, Anapewa kinga ya kutundika katika biashara yake, anapewa kinga ya kutembea nayo. Yaani anakuwa ni mtumwa wa huyo mganga. Yaani anapoona tu hata paka imelia kidogo tu, say, jana paka amelia jana paka bwana, tena analia kama mtoto mdogo. Sasa yawezekana ile kinga haijafanya kazi vizuri. Ambia basi ngoja tukubadilishie, leta hela kiasi fulani tubadilishe kinga sasa. Tukupe kinga nyingine. Kwa hiyo lolote atakaloliona anakimbilia kwa mganga wa kienyeji. Amekuwa ni mtumwa wa mganga wa kienyeji badala ya kuwa mtumwa wa Allah jalla wa ala. Anasema wa min sharri ghasiqin idha waqaba, na ninajikinga na shari ya usiku au shari ya giza la usiku, idha waqaba, linapoingia, idha waqaba, linapoingia usiku. Bwana, unapoingia kuna watu ambao wao usiku hawalali, ndio wanaingia kazini. Sasa kama hujajikinga kwa Allah jalla wa ala, unaweza ukasumbuliwa na wale watembea wa usiku. Umelala unashangaa kama vile kuna mtu anakuvuta mguu. Unalala usiku unaona kama vile unanyongwa. Unalala usiku unaona kama vile unafanya kazi kwenye mashamba ya kahawa, unafanyishwa kazi usiku wewe hujui. Wachawi wanakuja wanakuchukua wanakwenda kukufanyisha kazi, wewe unasema umelala, kumbe umefanya kazi usiku. Unaamshwa hapo asubuhi, hata kwenda kuswali asubuhi huwezi, unajinyosha, tumechoka huko hoi. Kumbe usiku umefanyishwa kazi bwana. Kwenda kule kwenye nyumba za watu umedeki, umeosha vyombo. Ha? Umefua nguo zote, umewafulia. Kama unalala kizembezembe utachukuliwa ukafue nguo za watu usiku. Unaamka asubuhi huko hoi, umechoka mbaya kabisa. Mtu anaamka asubuhi anasema, "Say, yani leo nimechoka." Sasa umelala tu hapo, hamna kitu ulichofanya, umechoka kwa sababu gani? Wewe umechukuliwa, umekwenda kufanyishwa kazi kwa sababu haujajikinga kutokana na shari za usiku, umejiachia. Fahimtum? Kujikinga ni muhimu ndugu zangu katika iman. Unapolala lala kama alivyoelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Chukua udhu wako safi kabisa kama unakwenda kuswali. Unapanda kitandani pale, unasoma dua zako, unasoma qul huwallahu birabbil falaq birabbin nasi, ayatul kursi. Mtume anasema yeyote atakayesoma ayatul kursi sheitani hatomsogelea, hata mchawi pia hatakusogelea. Kwanza akija na kuangalia wala hata hakuoni. Huyu jamaa yuko wapi? Anakutafuta kweli, hakuoni. Kwa jikingeni kwa Allah jalla wa ala kwa kusoma dua ambazo ziko kisheria, na sio watu kujikinga kwa kwenda kwa waganga wa kienyeji, kwenda kutafuta kinga hizo za kishirikina. Naam. Sheikh anasema alghasiqu huwa dhalamu llaili, ni giza la usiku. Lianna dhalama llaili, kwa sababu giza la usiku, anasema takhruju fihi alwuhushu, hutoka katika giza la usiku vitu vyenye kutisha. Wachawi kwanza ukikutana nayo ukamuona kweli, ukajaliwa kumuona mchawi anatisha. Si mnaonaga vile namna alivyojipakapaka, vile alivyojifunga funga, yani hata kama unamfahamu ukimuona unaweza ukakimbia kabisa ukaogopa, anatisha. Wasibai, na wanyama wakali. Wanyama wakali wanatoka usiku. Fa anta taqa'u fi khatarin, unapoingia usiku wewe tayari uko katika hatari. Tastaidhu billahi, unatakiwa uombe kinga kutoka kwa Allah jalla wa ala, min sharri hadha dhalami, kutokana na shari ya huu hichi giza hichi. Fahimtum? Wama tahtahu, na vyote ambavyo viko ndani ya kile giza, min hadhihi almuudhiyati, miongoni mwa hivi vitu vyenye kuudhi usiku. Hata waizi usiku wanatoka kabisa. Qauluhu, kauli yake Allah jalla wa ala aliposema wa min sharri naffathati fil uqadi, na ninajilinda kutokana na shari ya wachawi Wanaopulizia katika mafundo, yani kila anapofunga fundo moja anapulizia, anafunga na fundo la pili anapulizia. Wachawi hao, yani anakufunga hivyo. Unaweza kukuta mtu amefunga vifungo vingi, yani kila anachokifanya hakiendi, mambo yote yamesimama. Sheikh anasema wahiya sawahir, hao wanaopulizia ni akina nani? Wachawi. Tastaidhu billahi minas sihri wa ahlihi, unajikinga kwa Allah jalla wa ala, unamuomba Allah akukinge kutokana na sihiri, akukinge kutokana na uchawi, wa ahlihi, na akukinge na wachawi na watu wake, yani ahlihi, watu wake, watu wa uchawi. Lianna sihra sharrun adhim, kwa sababu sihiri, kwa sababu uchawi ni shari kubwa sana. Uchawi ni shari kubwa sana. Uchawi unaweza ukamsababishia mtu maradhi, kawa ni mgonjwa, lakini akitaka Allah jalla wa ala. Kwa maradhi anaweza akakusababishia, yani uchawi unaweza ukakusababishia maradhi. Uchawi unaweza ukakuharibia biashara yako. Uchawi unaweza ukakutenganisha wewe na mke wako, mkatenganishwa na uchawi. Uchawi unaweza ukakutenganisha wewe na mzazi wako. Uchawi unaweza ukakutenganisha na mkagombana na ndugu zako, hamuelewani. Mambo haya yapo. Sasa unatakiwa kujilinda, na Allah hawezi kukuambia ujilinda na kitu kama hakina madhara. Jambo lolote ambalo umeambiwa na Allah ujilinda nalo, jilinda na jambo hilo, kwa sababu lina madhara makubwa sana. Kwa hiyo uchawi una shari kubwa sana. Fahimtum? Qauluhu, kauli yake Allah aliposema wa min sharri hasidin idha hasada, na ninajilinda kwa Allah kutokana na shari ya hasidi anapohusudu. Hasidi, Sheikh anasema alhasidu, hasidi huwa alladhi yatamanna zawala ni'mati anil ghairi. Hasidi ni mtu ambaye anatamani kuondoka neema kwa mtu mwingine. Anapomuona mtu mwingine ana afya, jamani bwana amenenepa huyu, si angekonda tu. Jamaa bwana anakula, si angeshindwa tu hata kula. Kula ni neema jamani. Nafikia mahali unaweza ukashindwa kula, kila unachokila hakiendi. Mtu amejaliwa ana baiskeli yake. Jamani bwana siku hizi ana baiskeli bwana. Mtu anaumia kwa sababu tayari umeshanunua baiskeli. Sikwambii kama utanunua pikipiki. Ndio kabisa. Husuda, anaumia. Anatamani neema ulionayo iondoke. Hata neema ya elimu vile vile. Darasani mnaweza mkakuta watu wanatofautiana katika uelewa. Kuna mwanafunzi ambaye anaelewa vizuri na baadaye anawapitisha wenzake. Mtu mwingine anachukia kabisa, huyu jamaa anajidai kwamba yeye anaelewaga sana huyu. Eti anawapitisha pitisha wa jamaa hapo, anawafundisha. Anawafundisha nini kwanza hata mtu mwenyewe hata aelewagi huyu? Hizo ni husda, hizo ni maneno ya mahasidi. Jamaa mmoja alikuwa anafanya kazi Saudi Arabia, alipokuja nchini hapa akanunua kigari chake cha kutembelea, akapita kwa marafiki zake waliosoma nao darasa moja. Jamaa akaliangalia akasema, sasa huyu jamaa naye hili ni gari sasa la hili ni gari la kununua sasa. Yeye amekosa gari ya kununua, ananunua hili gari. Hili nalo ni gari sasa. Ha? Lakini kigari ni kizuri. Yeye hana hata baiskeli, unadharauje gari ya mwenzako? Hii ni aina ya husda, anaumia kwamba kwa nini umeweza kununua gari. Idha raa ala ahadin, hasidi anapomuona yoyote ni'matan, ana neema, fa innahu yaghtadhu, hakika yeye anakasirika. Wayatamanna zawala hadhihi ni'ma, na anatamani neema hii iondoke. Hasadan, kwa sababu tu ya husda, wa baghyan, na nini? Chuki. Chuki. Yani inawezekana mtu alikuwa ni rafiki yako, lakini ukaja ukapata kanema fulani anakuchukia kabisa, mnakuwa ni maadui.
Hamjakosana, unashangaa kwamba huyu bwana mbona siku hizi ananichukia, hata salamu bwana nikimsalimia hakubali, ana chuki. Fahimtum? Waliyadhu billah, na Allah atukinge na mambo hayo. Wa huwa min a'dhami alkhisali almadhmuma, na hasadi ni miongoni mwa mambo mabaya, ni miongoni mwa mambo mabaya, almadhmuma, mabaya yanayosemwa vibaya na sheria, yanayotukanwa na sheria. Hata Mtume amekataza, wala tahasadu, wala msihusudiane jamani. Ama kutamani kwamba na mimi niwe na neema kama ya fulani, hii si mbaya. Natamani niwe nafahamu kama anavyofahamu fulani akifundishwa. Natamani na mimi niwe na baiskeli kama ya fulani. Natamani niwe na pikipiki kama ya fulani. Natamani na mimi niwe na neema kama fulani. Natamani na mimi niwe na nyumba kama ya fulani. Unatamani hivyo, sio unatamani kwamba huyu neema alionayo imuondokee. Hii ndio hasadi. Lianna fihi, kwa sababu ndani yake kwenye husuda hiyo, i'tiradan ala Allahi, kunakuwa na upinzani kwa Allah jalla wa ala, unampinga Allah, kwa nini umempa hichi huyu? Ha? Mtu anapinga kwamba kwa nini Allah amekupa afya, kwa nini Allah amekupa baiskeli, kwa nini Allah amekupa watoto, kwa nini Allah amekupa mke, kwa nini Allah amekupa kadha wa kadha. Mtu anaumia hivyo. Kwa hiyo ina maana huyu ni kama anamkosoa Allah jalla wa ala kwamba kwa nini umefanya hivi. Wa fihi isaatu ila alkhalqi, na ndani yake kuna kuwafanyia ubaya viumbe. Unapomhusudu mtu unamfanyia ubaya. Wayadkhulu fihi alainu, na inaingia vile vile katika hasadi, inaingia kijicho. Alainu, kijicho. Anasema alladhi yusibu binadharatihi, ambaye husababisha madhara kwa kuangalia kwake. Yusibu, anasababisha madhara kwa kuangalia kwake. Mtu mwenye kijicho anaweza akamwangalia mtoto mdogo hivi, kama alikuwa anakula, wewe mtoto hatakula tena, tayari ameshapata kijicho. Hata mti wa matunda anaweza akauangalia matunda yote yakakauka yote. Ng'ombe kama alikuwa na maziwa, akimwangalia hivi, huyo ng'ombe hatatoa maziwa tena, na anaweza akakonda mpaka akafa. Kijicho hicho. Hata na wewe vile vile mwenye kijicho anaweza akakuangalia na macho yake mabaya, akakuangalia hivi, unashangaa mwili unaisha tu. Nakula vizuri kweli, lakini mwili unaisha tu. Unakwenda hospitalini, unapima kila kitu, unaambia mbona hakuna mtu mzima kama wewe? Yaani katika watu wazima duniani wewe ni namba moja, lakini unaumwa kweli. Kijicho hicho. Na hawa watu huwa wanajijua, anajijua kabisa, na huwa wanajisema, mimi bwana nikimwangalia mtu namna hiyo anaweza akadhurika. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweka namna ya kumkinga mtu asidhurike na kijicho chako. Unapojijua kwamba una kijicho, unapomwangalia hivi, sasa mashaallah, kijana mzuri bwana. Sasa namna hiyo basi adhuriki tena. Mashaallah, ng'ombe ana maziwa, hatodhurika yule ng'ombe. Mashaallah, mti una matunda, yale matunda hayatodhurika. Akisema hivyo. Lakini wakati mwingine anafanya makusudi, anayaangalia ili yaharibike, anafanya makusudi. Fahimtum? Sheikh anasema lianna al-isabata, kwa sababu kumpata mtu kwa kijicho, kumdhuru mtu kwa kijicho, nau'un min alhasadi, hii ni aina miongoni mwa aina za nini? Za husuda. Fa anta tasta'idhu billahi min hadhihi shururi, wewe unatakiwa kujikinga kwa Allah jalla wa ala kutokana na shari hizi. Fadalla ala anna alisti'adhata, basi aya hizi zikatufahamisha ya kwamba hakika Kuomba kinga ni ibada. La yajuzu an tusrafa lighairi llahi, haifai kugeuzwa akafanyiwa asiyekuwa Allah jalla wa ala. Fala tastaidhu bilmakhluqi, usitake kinga kwa kiumbe. Waman istaadha bimakhluqi, na yeyote atakayetaka kinga kwa kiumbe, faqad ashraka billahi azza wa jalla, huyu atakuwa amemshirikisha Allah jalla wa ala. Wanabiyu sallallahu alayhi wasallama yaqul li Abdillahi ibn Abbasi radhiyallahu anhu, na Mtume sallallahu alayhi wasallama anamwambia Abdullah ibn Abbas, radhi za Allah ziwe juu yake, wa idha sta'anta, na unapoomba msaada, fasta'in billahi, omba msaada kwa Allah jalla wa ala. Unapoomba msaada wa kukingwa, omba msaada kwa nani? Kwa Allah jalla wa ala, na wala usitake kinga kwa mwanadamu. Waganga wa kienyeji wale washirikina wanatumiaga shida hii au jambo hili la kuwapa watu kinga, kuwavuta watu ili waende kwao. Yaani mtu anapofikiria kwamba mbona anajiona kama vile mwili wangu hauna kinga, naona nyumba yangu haina kinga, biashara yangu haina kinga, na tayari mtu ameshatangaza kwamba yeye anatoa kinga, anatoa kinga ya mali, anatoa kinga ya kimwili, anatoa kinga ya familia. Mtu anakwenda anapewa, analeta vitu, anakuja anakimbia, vile vitu vinakuja kudhuru familia. Kuna baadhi ya nyumba hapa mjini hazikaliki. Yaani mashaitani yamechimbiwa hapo, yamechimbiwa hapo. Nyumba hazikaliki kwa sababu nyinyi mliopo sasa hivi hamjui kwamba wazee wao walikuwa wanafanyagaje, walichimbia hayo manani na walikuwa na wana muafaka gani na wale mashaitani. Sasa ile miafaka ile na mikataba inakuwa haifanyiwi kazi. Kwa hiyo utakuta nyumba watu wanateseka, wanajaribu hata kuiuza haiuziki. Kila anayekuja kuiangalia namna hii anaondoka na wala harudi tena. Kwa hiyo haya mambo yapo. Kwa ndugu zangu katika iman, watu waombe kinga kwa Allah jalla wa ala, na wala wasiombe kinga na wasitafute kinga kwa asiyekuwa Allah jalla wa ala. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.